Kitabu cha Tenzi. Ya kwanza ni ule wimbo ambao mchungaji huwa anaupenda ambao unaitwa Ushirika Mkuu, na wa pili itakuwa Kumtegemea Mwokozi. Nimechagua nyimbo hizi kwa sababu ni nyimbo ambazo zinatubariki sana na mara nyingi zinakuwa ni nyimbo ambazo zinatufanya tukumbuke uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Bwana apewe sifa. Ushirika mkuu, furaha yangu kumtegemea Bwana Yesu. Nina baraka, amani pia kumtegemea Bwana Yesu. Raha, raha, nina raha na salama, raha, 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 kwa kumtegemea Yesu. Ushirika mkuu, furaha yangu tegemea Bwana Yesu. Nina baraka, amani pia, tegemea Bwana Yesu. Raha, raha, nina raha na salama, raha, raha, kwa kumtegemea Yesu. Beti ya pili ni katika wimbo ambao unaitwa Kumtegemea Mwokozi. Huo ni ushirika mkuu, ni wimbo ambao mchungaji huwa anaupenda sana. Kwa hiyo katika nyimbo za tenzi, ukiambiwa wimbo gani mchungaji anaupenda, huo ni wimbo ambao mchungaji huwa anaupenda sana. Nadhani hata wewe umeupenda, amen. Haya, wa pili, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyo. Yesu, Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nitaomba kwa ajili ya neno la Mungu. Asante Yesu kwa wakati huu ambao Bwana umetukutanisha sisi watoto wako kujifunza maneno yako. Tazama Bwana, tazama tunapokwenda kujifunza neno lako la uzima. Naomba Bwana likakae mioyoni mwetu na kila mmoja wetu Bwana akaondoke amepata kitu kwa usaidizi wa Roho Mtakatifu. Tunaamini Bwana utakuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu nimeomba. Amen. Bwana apewe sifa. Neno la leo ni imani ya kumtegemea Mungu katika nyakati ngumu. Imani ya kumtegemea Mungu katika nyakati ngumu. Bwana apewe sifa. Nitasoma maneno ya Mungu. Tutasoma kwanza maandiko halafu nitakwenda kuhubiri. Lakini neno la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka 40.
41. Nitasoma katika jina la Yesu. Marko sura ya 4 mstari wa 35 hadi mstari wa 41. Neno la Mungu linasema hivi: Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwapo pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwako katika shetli amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Nitasoma tena katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 12 na kuanzia ule mstari wa habari ya Petro. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 6 hadi wa 11, Biblia inasema hivi: hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata. Wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Nitasoma ule mstari wa 11b. Sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na mstari wa 12 unasema, na alipokuwa akifikiri haya akafika nyumbani kwa Mariam mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Imani ya kumtegemea Mungu katika nyakati ngumu. Mimi siwezi kujua ninaongea na nani katika ujumbe huu wa leo, lakini ninapenda kuwashirikisha neno la Mungu kwa kusoma katika habari hizi tulizozisoma. Ya kwanza ni namna ambavyo chombo ambacho walikuwa wakisafiri Yesu pamoja na wanafunzi wake kilipokutwa na dhoruba kali baharini, mawimbi makubwa yakakisukasuka kile chombo, lakini mwamba alikuwemo mule ndani amelala kana kwamba hakuna jambo lolote linaloendelea. Lakini hofu ya ile dhoruba ilikuwa imewatawala wanafunzi wa Yesu, wakajua kwamba leo ndio kiama chetu, leo ndio mwisho. Habari ya pili ni kuhusiana na jinsi ambavyo Herode alikuwa amekwisha kumuua Yohana kwa kumkata kichwa, na aliyekuwa anafuata katika kuuawa alikuwa ni Petro, alikuwa amekamatwa.
Na alikuwa amepelekwa gerezani ikisubiriwa ile siku yeye sasa ndo afanyaje? Akatwe kichwa. Lakini kanisa lilikuwa likiomba juu ya mtumishi wa Mungu. Mungu akatengeneza nafasi na mazingira ya kumtoa Petro mikononi mwa mkono wa Herode katika mazingira ya ajabu sana. Alimtuma malaika akaenda akamtoa Petro gerezani kwa njia ambayo ni ya kimiujiza. Yaani huwezi kufikiri, ni kama anaota. Unajua kuna hizi nyimbo ambazo tunazisikia, mbona kama naota? Yaani hii ndio kama sasa ni kama unaota kweli. Fikiria umefungwa katika chumba cha ndani, una walinzi gerezani, halafu Mungu anakutoa na umefungwa minyororo. Baadaye nitazielezea hizi concept katika maisha ya kawaida, kwa sababu mimi huwa ninapenda kuhusianisha neno la Mungu na maisha yetu kule tunakoishi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo vifungo vikamwacha katika wakati ambapo unaambiwa kesho ndio unaenda kuuawa, kesho ndio kesi yako, kesho ndio kifo chako, lakini Mungu akatokelezea, akatoa muujiza wa kipekee, akamtuma Petro akasema, nenda, nimesikia kilio cha wanangu wakimwombea mtu huyu. Bwana apewe sifa. Kwa kweli sijui unaweza ukawa unapitia katika mazingira gani katika maisha yako, ama pengine una jambo gani kubwa ambalo linazunguka katika maisha yako, lakini imani ya kumtegemea Mungu ndiye pekee ambayo itakayokutoa katika hiyo point kwenda kwenye point nyingine. Bwana apewe sifa. Na ni kawaida, unajua ni rahisi sana kumshukuru Mungu unapokuwa uko katika hali nzuri, una afya nzuri, sauti inatoka, unatembea. Yaani unaweza ukasema huo ndio ukuu wa Mungu. Lakini ni ngumu sana kumshukuru Mungu unapokuwa kwenye kile kibano. Yaani kabisa unapatwa, unajaribu, unajiona uko peke yako. Ni ngumu sana pale hata kutoa sadaka, ni ngumu sana hata kusema Baba asante. Na hii imekuwa ni kibinadamu kwamba sasa nitafanyaje? Siwezi kufanya hiki. Lakini Mungu anatusii kumshukuru Mungu tunapopitia hata katika nyakati ngumu ambazo kibinadamu hatuwezi. Bwana apewe sifa. Tunaona kabisa kwamba hisia zetu na mambo tunayoyapitia mara nyingi hutufanya tuone kama Mungu yuko mbali sana. Mungu hasikii, Mungu ameniacha. Lakini Mungu ndiye tegemeo letu na msaada. Na ndio maana hata katika kitabu kile cha Isaya, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Shida ni pale ambapo tunapoona kwamba kila jambo letu linatokana na akili zetu na tunasahau nafasi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Naomba kipekee nipende kumtia moyo kupitia ujumbe huu mama pale aliyekuja kutoa sadaka ya shukrani kwa ajili ya tukio lililomkuta. Ni ngumu sana kumfariji mama huyu kama hujawahi kupitia situation ile kwenye maisha yako. Mimi napenda kumwambia huyu mama kwamba amtazame Mungu na amtegemee Mungu, kwa sababu yeye si wa kwanza, hata kuwa wa kwanza, hata kuwa wa mwisho. Na kila jaribu linalokupitia katika maisha yako, tambua kwamba Mungu ameandaa kitu kizuri baadaye. Bwana apewe sifa. Huyu mama ameondokewa na mumewe ambaye tunamfahamu. Mimi niliondokewa na mke wangu ambaye mnamfahamu. Maneno ambayo baba yangu aliniambia, Mzee Munyu, alisema hivi, utakuja kuelewa kwa nini hilo jambo lilikupata baadaye. Huo wakati pengine ni sasa, kwamba mama Rehema, kwamba wakati huu Wewe umekutwa na hilo tatizo.